Siku chache tu baada ya mwenyekiti wa kitaifa wa wanabodaboda Kevin Mubadi kuzuru kaunti ya Busia na kutangaza kuwa wanabodaboda wote nchini wanaunga mkono ripoti ya BBI, viongozi wa wanabodaboda eneo bunge la Butula wamejitokeza na kupinga usemi huo, wakisema kwamba hiyo ilikuwa ni kauli yake binafsi tu. Mwanahabari wetu Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Vincent Anindo pamoja na mshirikishi Dismas Shimwenyi, wamesema kwa usemi wa Kevin Mubadi ni maoni yake, ila sio msimamo wa wahudumu wa bodaboda katika eneo bunge la Butula, huku wakishikilia kuwa ni sharti wasome nakala mchakato huo na kujifanyia uamuzi huru. Aidha, wamekosoa hatua ya kiongozi huyo kuzungumza kwa niaba yao bila kuwahusisha.
Mimi nilikihudhuria kikao nikasikia mwenyekiti wa kitaifa pamoja na mwenyekiti wetu wa kaunti wakisema kwamba bodaboda katika eneo la Busia ama katika kaunti ya Busia wanasapoti BBI. Kwa hivyo wakati ambapo tulikuwa kwa mkutano, viongozi wakataka kujua iwapo labda tulikuwa tumejadiliana kama viongozi na tukahusisha pia vijana ambao tunaongoza kuhusiana na jambo ama mchakato wa BBI. Tunapinga ile habari kutoka kwa mwenyekiti wa kitaifa kwamba sisi kama kaunti ya Busia zote tumekubaliana kusupport BBI.
Sisi kama bodaboda wa Busia, wa Butula na Busia, tunapinga uamuzi ambao ulitolewa na yule kiongozi ambaye alitoka Nairobi akishirikiana na kiongozi wa Eric Makoha wa Busia ya kwamba tunaiunga mkono. Kwa sababu ni hii, yale maneno ambayo walitoka kwa midomo yao ni yao binafsi, haikutoka kwa midomo ama mawazo ya bodaboda wa Busia. Wale ambao walienda mkutano wa Busia na kusema ya kwamba sisi tunaunga mkono BBI, wao walienda na tumbo yao na vile walikuwa wamekula na yule ambaye alikuwa amewatuma kuja kusema kwa presi ya kwamba bodaboda wa Busia wanaunga mkono BBI bila kukutana na bodaboda wenyewe.
Wakiongea na kituo hiki mjini Butula, kaunti ya Busia, viongozi hao kutoka wodi zote sita eneo bunge la Butula wamemsuta katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pamoja na baadhi ya viongozi kwa kulazimisha wenyeji wa magharibi kukubali mchakato huo.
Kuja BBI, hakika watu wengi hatuielewi. Tunasikia haya mambo yako na inaenda mbio sana, kwa sababu kitu ikiwa kizuri ni lazima ikuje kwa watu, iende polepole, watu waelewe ni nini inaendelea. Sisi kile ambacho tungependa hiyo mambo iwekwe kando, waangalie maneno ambayo watoto hawaendi shule, waangalie maneno ambayo madaktari wanakufa, na hao madaktari ndio inafaa waweze kutuokoa. Pesa wako nazo wanazitengea BBI, si watengee madaktari, si watengee mashule, ili serikali iweze kuendelea vizuri, kwa sababu mahali ambapo tumeenda ni kama serikali ina yumba yumba, kwa sababu haina mwelekeo wa kuletea watu kitu BBI. BBI raia tunasikia tu BBI, mabodaboda nasikia tu BBI, lakini hatuoni ni msaada gani itatusaidia kiundani.
Wanasiasa waache kutumia neno ya kwamba ni lazima BBI itapita, wasipende wasipe. Nataka kukanisha ndugu yangu ambaye ni Mluya na ni mtu yetu, anaitwa Atwoli. Atwoli ajua kwamba sisi watu tulisoma, watuletee copies tusome wenyewe, asitumie njia maneno yenye aliongea akiwa Kakamega ya kwamba wapendwa wasipende tukutane wapi? Kwa debe. Kwa debe tutakutana kama tumeshaisoma.
Kwa sasa wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kutafuta njia mwafaka ya kusambaza nakala za BBI mashinani ili kuwezesha wananchi kujisomea mbali na kufanya uhamasisho.
Lakini ni wakati ambapo tungeweza kupata nafasi ili serikali kupitia kwa ofisi yetu, kupitia kwa mwenyekiti wetu wa kitaifa Bwana Mbadi, tukaweze kupata kopi za hii BBI, tukaweze kujisomea yale ambayo yako ndani, na pia kama tutakuwa na inawezekana vijana wetu waweze kufunzwa ili waweze kujua kwamba hili liko hivi, limewekwa, litatusaidia hivi na hili litasaidia hivi. Tuhusishwe ili tukajue kwamba nina support kitu ambayo najua kitanisaidia mimi kama mhudumu wa bodaboda.
Tunahitaji serikali kupitia kwa viongozi wetu watuletee hiyo nakala tuisome, tuelewe, tujue ya kwamba serikali imetupanga sisi wapi. Hasa sana sisi viongozi wa bodaboda tunapitia katika changamoto mingi sana.
Mimi nilikuwa naomba serikali lete civic education over BBI kwa vijana wetu wa bodaboda ili tujue tuko na mwelekeo gani.
Juma lililopita, mwenyekiti wa kitaifa bodaboda Kevin Mubadi akiwa mjini Busia alisema kuwa wahudumu wa bodaboda kote nchini wanaunga mkono BBI.
Bodaboda wote tuna support President His Excellency Uhuru Kenyatta na hii BBI.
Tumemshikilia sana na ajue tupo hapo. Sisi ndio tunapiga kura na BBI itapita asubuhi.
Licha ya mchakato wa BBI kupigiwa debe kila kuchao, lakini wanabodaboda hawa kutoka eneo bunge la Butula wanasema kwamba ni vyema kwa nakala kusambazwa mashinani ili waweze kujisomea na kufanya uamuzi ambao utaweza kuwafaa. Robert Malala, Nyota TV, katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Ndio mwisho wa awamu ya habari, mtazamaji. Shukran sana kwa kutazama hadi kufikia sasa. Tupate mapumziko na rejea kwa